Mtazamaji wetu wa FGA TV, na sasa tunaingia swali namba 3. Kama ilivyo ada, hapa tunaingia swali namba 3, na kama ilivyokuwa kawaida ya Kapteni Moshi, ni lazima nikuonyeshe kabla ya kukusomea, kwa maana tunajua kuna wale ambao hawali karoti, sijui unanielewa. Swali linasema hivi: kwa nini makipa huvaa jezi tofauti na wachezaji wenzao? Kayugwa, swali linauliza hivi, nadhani umelisikia na lirudia tena kwa faida.
Yeah.
Kwa nini makipa huvaa jezi tofauti na wachezaji wenzao?
Kweli, unajua magolikipa tuseme dunia nzima.
Yeah.
Huji ukawakuta wamevaa jezi labda Madrid si wanavaa jezi nyeupe na yeye akavaa jezi nyeupe.
Nyeupe, yeah.
Labda utakuta yeye kavaa kijani, labda njano, ili sasa kuweka ule utofauti. Kitu cha kwanza ni kuweka utofauti na wachezaji wenzao pale ndani pindi wanapocheza, kwa sababu ukiangalia golikipa katika nafasi yake ana mambo mengi ya kufanya. Lakini pia kitu kingine kuepusha ule mkanganyiko au mchanganyo baina yeye na watu wengine.
Mchezaji.
Ukiangalia golikipa ana vitu vingi vya kufanya kwa sababu yeye ndo ambaye anatakiwa adake mpira, lakini ukiangalia kuna yale mapigo ya faulo ambayo yanapigwa, si mnakuwa ndani ya 18 pale.
Yeah.
Sasa kama golikipa akiwa amevaa rangi, kwa hiyo mwamuzi atakuwa hajui huyu ni golikipa ama huyu ni mchezaji, umeona?
Anashindwa kutofautisha
Lakini kubwa jingine ambalo linasababisha golikipa avae tofauti na wachezaji wengine wa pale ndani ya pitch wa kikosi chake ni kumpa heshima ya nafasi ambayo anacheza. Yeye ndo anayetakiwa kudaka mpira, yeye ndo anayetakiwa kupanga kikosi labda kwenye mpande wa faulo nini, lakini pia kumpa mwamuzi uhakika zaidi pindi zinapotokea mapigo labda ya faulo ile. Kwa ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya yeye avae au rangi tofauti ya jezi na wachezaji wengine. Ukiangalia asilimia kubwa sijawahi kuona golikipa, yani tuseme amevaa eti rangi ya ile jezi ya wachezaji wenzake, hapana. Kwa hiyo yeye kidogo kutokana na ile heshima ya nafasi ambayo anacheza, kwa sababu yeye mle ndani ndo anaruhusiwa kutumia mikono. Ikiwa amevaa jezi sawa na wale, hutaelewa nani ameshika mkono, golikipa ama mchezaji kashika ule mpira kwa kutumia mikono.
na mchezaji.
Kwa hiyo unaona ni nafasi ambayo yeye kapewa heshima kwanza, lakini kumtofautisha na wachezaji wengine, lakini pia kumpa urahisi mwamuzi kumuona ama kumtambua huyu ni golikipa na hawa ni wachezaji.
Ikitokea labda golikipa jezi yake ikafanana na wachezaji wa timu pinzani, hii imekaaje?
Ukiangalia Mushi, hiyo kitu ambacho kinakuja kutokea, kama unakumbuka mfano mzuri, ilikuwa ni Taifa Stars alicheza na Guinea. Guinea hii timu ya taifa ya Kamara, golikipa wa Simba.
Yeah.
Kuna mchezaji alivaa jezi namba 20 juu, lakini huku kaptula yake ilikuwa ni jezi namba 21. Alitolewa nje akabadilishe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazingatiwa kwanza, ni sheria. Kwa maana kabla hawaja mmepanga kikosi watu fulani na fulani wataingia leo ama ndo wataanza leo, lakini hawa ndo sabu na namba zao za jezi na jezi zao zinapitiwa. Kwa maana ikitokea hitilafu yoyote lazima wawajibishwe wale wasimamizi wa mchezo. Kwa hiyo si, yani ni mara chache sana kusema kwamba mchezaji labda golikipa wa timu labda ya Atalanta akafanana jezi yake ikafanana labda na timu ya labda ya Madrid. Ni kitu yani ni mara chache nadra sana kutokea vitu kama hivyo, kwa sababu wenzetu ama wasimamizi wa mpira wanazingatia sana sheria na ukaguzi. Ndio maana unaona makosa kama hayo ni mara chache kutokea.
Ndio maana unaona ni mara chache sana makosa hayo kutokea. Hivyo ndivyo anavyomaliza Neema Kayugwa. Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye uliuliza ni kwa nini golikipa anavaa jezi ambayo haifanani na wachezaji. Nadhani Neema kakwambia ni kuweka utofauti kati ya yeye na wale wachezaji, kwa maana hata inapotokea faulo, kona, basi tuweze kujua huu mpira aliocheza ni golikipa na sio mchezaji. Mimi nadhani mpaka hapo tumeshaelewana. Nilikuendesha kipindi hichi kwa majina wananiita Kapteni Moshi Joakim Moshi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, ama baba zenu ama mtangazaji. Neema, kwa mfano mtu akihitaji kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Mimi natumia mtandao mmoja wa Instagram ambapo utaandika pale Neema Kayugwa underscore ile dash afu 9, utanikuta nimekaa pale.
Yeah. Na picha labda maana hii.
Picha inajulikana ni sura yangu hii jamani.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani umeshamsikia Neema Kayugwa, unaweza kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini nikakwambia anatumia mtandao mmoja tu wa Instagram ambapo utaandika Neema Kayugwa underscore 9. Sijui unanielewa, lakini mimi hapa unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii karibia yote ile mikubwa, nikimaanisha TikTok kwa jina la Joakim Mushi, Instagram Joakim Mushi, Facebook Joakim Mushi. Ni hayo tu. Bye bye.